Naam, exclusive news ziko hapa na hapa nakuletea habari mpya kuhusiana na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kuna habari mpya ambayo inahusisha nafasi mbalimbali za kuweza kuandikishwa katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni JWTZ. Sasa katika taarifa hii kwa umma ambayo imetolewa hii leo tarehe 30 Julai mwaka 2024, inasema kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ linatangaza nafasi za kuandikishwa jeshini kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu ya kidato cha 4 na kidato cha 6. Lakini pia uandikishaji huu utahusisha vijana waliopo katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani Operation General Venance Mabeyo, na waliomaliza mkataba ambao wamefanya mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria na kwa mkataba wa kujitolea. Sasa kuna sifa za mwombaji kwa vijana waliopo JKT na waliomaliza mkataba wa JKT. Kwanza kabisa lazima wawe ni vijana wenye nia ya kuandikishwa na jeshi la, wanatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Ikiwemo ya kwanza, awe ni raia wa Tanzania lakini umri wake usizidi miaka 25, awe na afya timamu, awe na tabia nidhamu nzuri ambayo inakubalika, lakini pia asiwe na makosa yote ya jinai mahakamani au kufungwa, lakini pia awe na cheti halisi cha kuzaliwa, lakini pia awe na vyeti vya shule yani kidato cha 4 na cha 6. Lakini pia awe hajatumikia jeshi la polisi, magereza, chuo cha mafunzo au kikosi maalum cha kuzuia magendo. Lakini pia awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa mkataba wa kujitolea miaka 2 au mafunzo kwa mujibu wa sheria na kutunikiwa cheti. Sasa kuna utaratibu hapo umewekwa wa kutuma maombi. Ili uweze kutuma maombi inabidi ufanye kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, vijana waliopo katika makambi ya JKT yani Operation General Venance Mabeyo, wenyewe taratibu zao zinaratibiwa makao makuu ya jeshi kwa mujibu wa tangazo. Lakini pia kwa vijana waliopo nje ya makambi ya JKT, maombi yao yaandikwe kwa mkono na kuwasilishwa makao makuu ya jeshi ya Dodoma kuanzia tarehe 1 Agosti mwaka 2024, lakini mwisho ni tarehe 14 Agosti 2024. Na ukiandika barua yako hakikisha unaweka viambatanisho vifuatavyo. Kwanza kabisa lazima uweke nakala ya kitambulisho chako cha NIDA au kama huna tumia namba, lakini pia weka nakala ya cheti chako cha kuzaliwa, lakini pia nakala za vyeti vyako vya shule, nakala ya cheti cha JKT kama utakuwa nacho, lakini namba ya simu ya mkononi ya mwombaji lazima uambatanishe ili uweze kupokea majibu yako. Kumbuka tangazo hili inatakiwa uzingatie sana kutuma kama ulivyoelekezwa, ikiwemo maombi yako inabidi uyatume kwenye anwani ifuatayo ambayo ni Mkuu wa Utumishi wa Jeshini, Makao Makuu ya Jeshi, sanduku la posta ni 194, lakini pia utaandika Dodoma, Tanzania, ndiko makao makuu na ndiko ambako tangazo hili limetolewa na Lieutenant Gatus Galvas Ilonda ambaye ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano makao makuu ya jeshi. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, inabidi watume kwa maombi yao, lakini muda si mrefu nitaweza nitakuwekea link hapa chini ya kuonesha website ambapo tangazo hili limetolewa. Lakini pia kama utapata changamoto yoyote katika utumaji wa taarifa au swali lolote, weka kwenye maoni sehemu iliyopo hapa chini ya comment ili tuweze kupeana mwongozo. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment katika chaneli yetu ili tuweze kusogezea habari mbalimbali mpya exclusive kila zinapotoka. Asanteni sana kwa kunisikiliza, mpaka wakati mwingine.